Kila teso ulilonalo, liwe la siri sana, liwe wawazi, Bwana anaambia nashughulika nao sasa. Bwana anaambia nimesikia, ninashuka. Nasema kila teso ambalo unalo, kila teso, kila msiba, kila msiba uliokamata maisha yako, msiba wa mateso, msiba wa magonjwa, yes, msiba wa ndoa, msiba wa kufiwa, msiba wa maskini, kila msiba Bwana anashughulika nao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, aliyekufa akafufuka siku ya tatu, ameshuka, anakujua A to Z, anajua chanzo cha uzao wako, anajua maisha yako, anasema niko tayari kukusaidia kwa jina la Yesu. Kila waliologwa, kila waliokamatwa nyota zao, waliokamatwa ndoa zao, nasema na wale waliokamatwa na wengine wakatumia nyota zao kufanya kazi, kusoma, wewe ukaibishwa, wewe ukawa maskini, wewe ukawa unakataliwa. Bwana anaambia saa yako imefika, saa yako imefika, ni sasa. Bwana anakufungua. Kuna kijana ambaye anateswa na ulevi pamoja na ukahaba, alafu ni mwongo, ameteswa na roho ya uongo, anawadanganya baba yangu ni fulani, lakini kwa kweli sio baba yake. Amehadaa watu wengi. Una roho ya jini la udanganyifu. Bwana ananiambia kwa sababu moyo wako umekubali, hakuna lisilowezekana. Itakuwa ni jioni yako. Bwana anakufungua kwa jina la Yesu. Wengine wamekuwa kichaa, wametengenezewa kuwa kichaa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana hata ukitembea wakati mwingine unajisahau hata njia umepita wapi, unajikuta umeenda mtaa mwingine, wasema he, nilikuwa naenda huku eti hii nini jamani, hii ni nini? Wamekufanya kichaa kwenye ulimwengu wa roho, wakachukua nyota yako. Bwana ananiambia anapigana hiyo vita, anapigana hiyo vita, anapigana hiyo vita kwa jina la Yesu. Get out. Get out. Nyumbani kwenu wameharibu uchumi wenu. Kila kitu unachoshika kinakufa. Kila kitu unachoshika kinakufa. Wameharibu uchumi wenu kwa muda mrefu na mmekuwa maskini, kila wakati mnachekwa. Nasema kwa jina la Yesu, roho hiyo inaangushwa, utawala huo unaharibika. In the mighty name of Jesus. Haribika ufalme wa adui. Haribika ufalme wa adui. Roho ya maskini ng'oka. Yes, kila mahali Bwana ameshuka kila mahali. Wewe unayeumwa na pressure, kuna mtu ana pressure, kuna mtu ana kisukari, inaondolewa. Roho ya pressure imekaa kwenye kifua chako. Roho ya pressure inasababisha mishipa ya moyo wako kupanuka, inasababisha mishipa ya moyo wako kupanuka. Bwana anakugusa kifua chako, hiyo mishipa inarudishwa, hiyo mishipa inarudishwa. Huo moyo hautapiga tena kwa nguvu, huo moyo unarudishwa kusinyaa. In the mighty name Jesus. Jesus. Kuna mtu ana uvimbe sehemu za siri. Kuna mwanamke ana uvimbe sehemu za siri. Bwana amekurehemu. Bwana anakurehemu. Bwana anakurehemu. Ninapoongea naona tone la damu inapasuka, inaanza kuvuja kama bleed, inapasuka huo uvimbe. In the mighty name of Jesus, I command you, naharibu hiyo uvimbe, naharibu hiyo nguvu ya kichawi iliyokaa kwenye titi lako. Hiyo ni nguvu ya kichawi, hiyo ni nguvu ya kichawi pamoja na mizimu. Nasikia mizimu, nasikia mizimu, mizimu ya kwenu ndio iliyosababisha wewe kudumaa, wewe kuzuiliwa, wewe kulogwa. Naharibu ya roho in the mighty name of Jesus. Come out. Come out. Come out. Kuna watu wamekamatwa kama msukule, wamenyang'anywa uchumi wao, Watu wengine wanatajirika. Nasema hiyo roho ambayo inajifunuaga usiku wa manane inalia kama ndege kwenye boma lako, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu hiyo roho. Ninaachilia uchumi wako, achilia uchumi wa watu hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na wale waliokamata nyota za watu hao, ninaamuru hiyo roho ikawafilisi wao, ikawafilisi wao mpaka watakaporudi kwa Yesu Kristo, mpaka wakapoziungama dhambi zao kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Mungu anafanya operation. Hii ni operation ya Mungu aliye hai. Huu ni mkono wa Mungu aliye hai, wala hakuna atakayeuzuia. Hata kama wamekupeleka kwa waganga, hautazuiliwa. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, yuko yeye aliye mkuu kuliko kitu chochote. Jesus. Kuna watu matajiri ambao wao walikamata nyota za wengine, alafu wakawatesa watoto wa wengine, na leo wameanza kufilisika. Mungu ananiambia mimi ndio nawafanya wafilisike, maana wameumiza watoto wa wengine. Wengine waliwatoa misukule, wengine wakawafanya walime mashamba usiku, wao wastawi. Bwana ananiambia hao wanapoharibiwa, wao unainuliwa, wao unafunguliwa, wao unafunguliwa kwa jina la Yesu. Ninaona mtu ana kamba ya mauti kwenye kiuno. Ninaona mtu ana kamba ya mauti, na hiyo ni nyoka, na hiyo ni nyoka wa kuzinga, hiyo ni joka wa kuzinga aliyekufunga. Nasema na huyo amefungwa na kamba za mauti kwenye kiuno. Ninapoongea huyo nyoka anakatwa katwa vipande vipande na uweza wa Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo unafunguliwa kiuno chako, unafunguliwa kiuno chako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka njia zako, funguka afya yako, funguka macho yako, funguka miguu yako, funguka uchumi wako, funguka huduma yako, funguka biashara yako, funguka, usiteseke tena, usiwe msukule tena, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu. Roho ya ufilisi, roho ya ufilisi iliyokaa kwenye mikono ya wanadamu, roho ya ufilisi imekaa kwenye mikono, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu roho ya ufilisi inaharibu baraka zako, inaharibu njia zako, inaharibu fedha zako. Roho ya ufilisi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, haribika roho ya uganga, haribika roho ya utasa kwa jina la Yesu. Nisikilize, kuna baadhi ya wanawake wako hapa, walipoolewa wakakaa vizuri na familia zao na ndoa yao, lakini walipochelewa kuzaa wakaona kama wanachelewa, wakaenda kwa waganga, wakaambiwa huyo mganga wa kienyeji yeye tu anatoa tu dawa, lakini hajui muunganiko wake. Bwana anaambia alipoenda ndipo adui akamfunga zaidi kupitia mganga. Kutoka hapo hujapata mtoto. Bwana ananiambia ameraundi mahali hapa. Wewe ambao hujawahi kupata mtoto, umekaa muda mrefu na umefungwa, njoo mahali hapa, iko nguvu ya kukufungua. Bwana anataka ukapate kuanzia sasa, mwezi huu usiishe, upate kuconceive. Kama una ndoa, kama una ndoa, kama una ndoa na umekaa muda mrefu, umeenda mpaka waganga, unaona hakuna majibu. Unapokanyaga hapa, ninaona moto hapa wa kugusa vizazi vyenu, unafunguliwa. Ninamwona nyoka aliyokaa kwenye tumbo, amezuia kwenye kizazi chako, amezuia tumbo lako, amezuia mirija ile ya kizazi isipokee uzao. Nasema kwa jina la Yesu, kama unajua na tatizo la uzao, pita mahali hapa. Na ukifika hapa, uweza wa Bwana uko hapa. Usije ukasema uweza wa Sumbe, uweza wa Yesu aliye hai, uweza wa Yesu aliye hai. Na wengine wanaendelea kufunguliwa, na wengine wanaendelea kufunguliwa. Uvimbe unayeyuka, unaondoka, uvimbe unaondoka, Wewe ulifungwa kizazi chako. Ninaona kitu kinachomoka kwenye kizazi. Bwana anaambia hiyo ni roho ambayo ulikabidhiwa ikazuia. Mungu anasema hawezi kukufanya kuwa mwanamke alafu ushindwe kuzaa. Pokea uzao. Nafungua tumbo lako. Nafungua kizazi chako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua kizazi chako. Nafungua kizazi chako na uzao wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umezarauliwa muda mrefu kwa sababu huna uzao. Umezarauliwa hata kama unaongea kauli nzuri, wamekuzarau muda mrefu kwa sababu huna uzao. Na kufungua uzao wako. Nafungua tumbo lako. Shika kizazi chako mwanamke. Shika kizazi chako. Shika kizazi chako. Haijalishi umekaa miaka mingapi. Hili ni neno la Mungu aliye hai. Hili ni neno la Bwana. Na wengi watakuja vuka Yordani wakishuhudia wameconceive, wakishuhudia wamebeba mimba kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Na haribu hiyo nguvu iliyokaa kwenye kizazi. Na haribu hiyo roho iliyokaa kwenye kizazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yes. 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 Na hayo maumivu ya muda mrefu yanatoweka. Mara nyingi una bleed muda mrefu, ni hilo jini limekaa kwenye tumbo lako, linanyonya hiyo damu. Yes. Linanyonya hiyo damu. Alafu nasema napitiliza. Madaktari wetu wanajaribu kukupa dawa hospitali angalau kutuliza maumivu, unakuta unapata maumivu kuliko mwanamke anayekwenda kuzaa. Maumivu makali, unafunguliwa tumbo, unafunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mateso haya yasirudi tena. Na achilia uzima kwenye kizazi chako. Na achilia uzima kwenye kizazi chako. Na achilia uzima kwenye kizazi chako katika jina la Yesu Kristo. Ukabebe watoto na asiwepo atakayezuia uzao wako. Asiwepo atakayezuia uzao wako kwenye boma lako. Ilete heshima kwenye boma lako. Ilete heshima kwenye mwili wa Kristo. Ilete heshima kwenye taifa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba asante. Baba asante. Kuna mtu ambaye amekataliwa na ndugu zake. Kuna mtu amekataliwa tu kwa kusingiziwa mabaya, wakakukataa. Bwana anakutenganisha na hiyo roho ya kukataliwa. Mungu sio wa faraka. Mungu si wa faraka. Mungu anaenda kukuunganisha na hiyo familia. Hilo tatizo la muda mrefu linaenda kupata solution. Linaenda kupata solution. Likiwepo na la uzao. Walikutenga, wanasema huyo mwanamke hafai. Kaka mtu, dada mtu, kaka mtu, si ukaolewe, si ukaoe mtu mwingine. Hawa huyu hazai. Wakakuunganisha mpaka na wazazi wako, ikawa ni matusi. Sikiliza, heshima ya Mungu inarudi ndani yenu. Heshima ya Mungu inarudi ndani yenu. Haijalishi ni miaka mingapi unakwenda kupokea uzao kutoka sasa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Yesu makofi kabisa ya kutosha. Shika kifua chako. Kila teso ambalo Bwana hukuniruhusu nilitamke, lakini unaliona juu ya watoto wako, ninatamka kufunguliwa, ninatamka kuwekwa huru, ninatamka miujiza ya kudumu. Na majini na wachawi waliokaa kwenye anga, natuma moto na malaika wa kuwakatilia mbali kwa mamlaka ya jina la Yesu, na viapo vyao havitatosha, havitafanikiwa, bali uweza wa neno lako litafanikiwa. Na achilia miujiza ya kudumu na amani ya Kristo ipitayo akili za wanadamu iwafunike wana wa Mungu, na damu ya Yesu Kristo aliye hai iwafunike na kuwaosha, na uharibifu wote usiwe juu yako, na hati za mashtaka zimefutwa. Kutoka sasa umekuwa huru, umekuwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi makubwa.